Wakati watalii kutoka nchi mbalimbali wakiendelea kuingia nchini kuungana na Watanzania kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria la jua kupatwa kipete Septemba Mosi, baadhi ya watu wameonyesha kutokufahamu. Hawana ufahamu wa kutosha kabisa juu ya vifaa vinavyopaswa kutumika kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Pascal Masai amezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Taarifa yake hii hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Zimesalia siku mbili kufika Septemba Mosi, ambapo macho ya Watanzania wengi pamoja na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani yataelekezwa Lujewa na Wanging'ombe kushuhudia tukio kubwa la kihistoria la jua kupatwa kipete litakalotokea kwa muda wa masaa 4. Kuelekea katika tukio hilo, Clouds TV imezungumza na wakazi wa jiji la Dar es Salaam ili kujua uelewa wao na namna ya kuangalia tukio hilo, huku wengi wao wakionyesha kutokuwa na uelewa wa kutosha.
Chombo cha kutizama hilo jua ni kutumia kama kitu lensi, ambaye lensi ile ya kuchomea chomea welding ile unaweza ukaweka pale ukatizama hivi ukaona bila tatizo lolote.
Mimi binafsi kwa sababu sina taaluma ya hilo jambo, mimi nitahofia kuangalia kwa kutumia chombo chochote. Kama nitashauriwa, nitasikia elimu, yani nitapata elimu ya kutumia chombo gani, basi nitatumia hicho chombo kama nitakuwa na uwezo wa kukipata. Lakini kama sikupata hicho chombo, nitajitahidi kujizuia kwa, yani nitaepuka kuliangalia.
Kutokana na hali hiyo, Clouds TV kamtafuta Dr. Nurari Jiwaji ambaye ni mhadhiri wa fizikia na mtaalamu wa astronomia kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania ili kuelezea vifaa sahihi vinavyopaswa kutumiwa.
Hii hatuiti miwani, tunaita chujio pekee, yani inaitwa kama kitu cha kuangalia jua. Chujio ya kuangalia jua inachuja mwanga kwa asilimia 99.999. Mwanga ule wa jua unaondolewa kiasi hicho, na hata mionzi ile nyingine ya ultraviolet nayo inaondolewa kiasi kikubwa, yani kiasi hicho.
Mbali na kutumia vifaa hivyo, zipo njia nyingine mbadala zitakazomwezesha Mtanzania kushuhudia tukio hilo kama anavyobainisha Dr. Jiwaji.
Mtu anaweza kutumia njia nyingi zingine, kwa mfano kama ukitoboa tundu katika karatasi ngumu kidogo, karatasi kubwa, ukitoboa, ukielekeza juani, mwanga utaupita kwenye mduara mtundu dogo, utatoa nakshi ya umbo la jua wakati umepatwa.
Bodi ya Utalii nchini TTB kwa kushirikiana na Clouds Media Group katika kutangaza utalii duniani na kuitangaza nchi kimataifa wataonyesha tukio hilo la kupatwa kwa jua kipete live, mchakato ambao utachukua masaa 4 kukamilika.